Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko na mzee wa saluti, shabiki,
Mzee wa fact, mzee wa saluti, mzee wa fact.
mzee wa fact.
Ah, yes.
Bwana, mambo vipi?
Mambo safi, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Karibu tujimwage mwage, karibu kabisa.
Mambo yanakwenda bwana. Bwana, toka mweke saluti kwa wanasimba naweza nikasema kama jina lako lilivyo, kwa maana ya paredi kubwa toka uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka pale Jangwani kwa watani zenu Young Africans. Maneno mengi sana yameibuka na mijadala mikubwa imeibuka kwamba nani ni mbabe wa Kariakoo kati ya Young Africans na Simba kwenye masuala ya paredi. Tuanzie na hili.
Hilo ni la kuuliza tu kaka. Simba Sports Club, mfalme wa nyika, ndio maana ukasikia mfalme wa nyika. Simba ndo anaanza vitu vyote, alafu matokonyungu ndo anafuatia.
Akina nani hao?
Nakupa saini nne tu utajua nani awaga anaanza kwa kila kitu. Cha kwanza, klabu ya kwanza Tanzania kucheza wamevaa viatu ni Simba Sports Club. Klabu ya kwanza Tanzania kucheza wamevaa jezi ni Simba Sports Club. Wapo wanafuata watani zetu, ndio maana wanaitwa gongowazi. Ile neno gongowazi usizani zimetoka hivi hivi, walikuwa wanacheza nini? Bidari wazi hivi, yani wanacheza tumbo wazi. Klabu ya kwanza Tanzania kupanda ndege ni Simba Sports Club, ambapo alipoenda Ethiopia kwa Mfalme Haile Selassie. Klabu ya kwanza Tanzania yenye kuandaa tamasha lake Simba Day ni Simba Sports Club. Lakini nikuambie katika masuala haya ya paredi, Simba Sports Club ndiyo mfalme wa nyika. Kwa sababu gani? Nakupa mfano. Uwanja wa Benjamin Mkapa unaouona huo, kwa nini uliitwa uwanja wa Benjamin Mkapa na kwa nini ulijengwa? Kisa ni hichi. Wakati Simba anamtoa Zamalek, Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa, Mheshimiwa Rais alitoka ziarani huko. Katika kutoka ziarani akaja pale Benjamin Mwalimu Nyerere. Sasa hiyo siku ambapo Simba alikuwa amemtoa Zamalek, watu wapo nje pale wamejaa kweli yani. Sasa siku zikagongana zikacollide, wakati rais anakuja na Simba wanakuja. Kwa hiyo watu pale palitapakaa. Mkapa anajiuliza vipi, mbona watu wametapakaa wote wamekuja kuniona, kunipokea mimi? Msaidizi wake akamwambia hapana, kuna timu hapa Tanzania nayo ni Simba Sports Club imekuja kupokelewa na washabiki zake hawa. Kwa sababu gani? Imemtoa Zamalek. Kwa maana uaga kuna upenzi mkubwa namna hiyo. Wakamwambia ndio. Basi Benjamin William Mkapa akasema basi inastahili tufanye jambo, tujenge uwanja kwa ajili ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ukajengwa uwanja wa Benjamin Mkapa, yani uwanja wa taifa. Ni uwanja wa taifa, lakini sosi kubwa ni Simba Sports Club.
Kwa kuitoa Zamalek.
Kwa hiyo sasa mambo haya hatujaanza tu hivi karibuni, tumeanza way back. Kwa watu wa zamani zamani, nadhani wanakumbuka kipindi cha kina Mohamed Kajole, wakina Daudi Salum Bruce Lee, Ole Mwitu, sijui Martin Kiko. Simba ilimfunga Yanga Zanzibar. Kipindi hicho kulikuwa kuna umati mkubwa kama ule uliofanyika juzi. Trafiki akataka apeleke nao, akamwambia sisi tunakata hapa tunaenda Jangwani pale. Umeona? Kwa hiyo Simba ndio mfalme wa mambo yote kama haya. Kwa hiyo hilo no doubt. Yes.
Sasa wanasema nyinyi mkatoe mlioweka pale Jangwani. Watani zenu.
Kuna nini tulioyaweka?
Umesema mmechimba dawa nyinyi.
Sasa nakupa mfano huu. Kwa watu waliosoma, kuna neno moja unaweza ukaliongea likawa lina maana zaidi ya moja. Sawa? Nakupa mfano. Neno mbuzi. Kuna neno mbuzi mnyama na mbuzi kibao cha kukunia nazi, si ndio?
Ni kweli.
Neno paka, kuna paka mnyama na paka aina ya kupakaza kitu kama kupaka rangi.
Kitendo cha kupaka rangi.
Sawa? Neno paa ni paa mfumo wa kuruka au paa ambalo lipo kwenye nyumba. Neno barabara ni barabara, barabara ya kupita au barabara uhalisia wa kitu. Unaona neno moja linakuwa lina maana Kwa hiyo msemaji wetu alisema jamani, twende tukachimbe dawa.
zaidi ya mbili.
Na aliposema twende tukachimbe dawa, mimi nikaenda, maana mimi pale na watani zangu, mimi nipo jirani ofisi yangu. Kwa hiyo mimi nikaenda moja kwa moja ofisini kwangu, nikaenda kuchukua jembe haraka kwenda pale kutafuta kuchimba dawa, lakini mimi nikaikosa. Kwa hiyo na msemaji wangu alitanabaisha.
Hawa watu wamekuwa wakifanya vizuri, tukawa tunajiuliza kuna siri gani? Tunasikia hawa watu ni wazee wa kufukia dawa, kwa hiyo na sisi tunachimba dawa. Unaona, kwa hiyo katika maana hizi mbili, katika maana hizi mbili nilizokupa, ukimaanisha vingine umemaanisha vingine, lakini msemaji alisema twendeni mkachimbe dawa, ambayo kuchimba dawa kama mimi nilivyoelewa, nilienda kuchukua jembe langu haraka nikaenda kuchimba pale, umeona. Lakini kuna mtu mwingine alielewa maana tofauti, lakini uzuri msemaji alishasema na ametanabaisha maana halisi aliyomaanisha ni hii. Sasa wewe maana hii unamaanisha maana hiyo, which is which? Hilo ni kwa jambo moja, lakini jambo lingine, ukipanda basi, kwa mfano mimi kwetu kule Kigoma Ujiji, ukipanda basi madereva wa makampuni ya mabasi, sitoyataja makampuni ya mabasi kutokana na masuala ya kibiashara, huwa wanasema jamani, tukifika sehemu ya pori tutaenda kuchimba dawa. Sawa? Sasa na ukifika wakati sehemu ya pori ambapo nyumba hakuna, dereva na konda huwa wanaamrisha watu wakafanye nini?
Wakachimbe dawa.
Wakachimbe dawa, kwa maana ambayo wenyewe Umeshaona hiyo?
Wanaielewa. Nimeelewa hiyo.
Kwa hiyo sasa dawa inachimbwa kwenye sehemu ya kichaka, sehemu ya mapori. Labda nikupe mfano katika maana hizo hizo mbili nilizokwambia. Utoke airport, airport kuna mapori?
Hakuna mapori.
Hakuna. Ufike Tazara, Tazara kuna mapori?
Hakuna.
Hakuna. Ufike Buguruni, Buguruni kuna mapori? Hakuna.
Hakuna.
Ufike Karume, Karume kuna mapori? Hakuna. Ufike Kigogo Sambusa pale unakata kona kuna mapori? Hakuna. Lakini ukifika Jangwani kuna mapori na kichaka na madimbwi.
Ah, bwana
Kwa hiyo sasa pale ni sehemu sahihi ya kuchimba dawa. Hilo la kwanza, lakini la pili, kila kitu kina positive na negative. Kwa hili jambo kuna kitu fulani kina positive, watu wachukulie kwenye namna chanya. Namna chanya ni hii. La kwanza, ile pale ni message na ujumbe tosha. Mlisema mnajenga uwanja kesho, mpaka leo hatuoni uwanja. Vipi? Kwa hiyo ile ni message. Kwa hiyo na sisi tunawaambia, na wasipojenga uwanja mwakani tena pale tunaarisha.
Ah, bwana.
Hiyo ni jambo la kwanza.
Lakini imepewa siku.
Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili, wale watu waliosoma chemist, waliosoma chemist pale ni tumepeleka mbolea. Umeshaelewa hapo? Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi. Hao watu hapo wameanza kutisha watu, watu wasitishike wewe watu. Unajua bwana, sikiliza, mimi bwana nilifika pale mapema sana. Nilipotoka Makele siku nilipotoka Pemba pale pale nikafikia pale. Mimi sikuenda huko nini kwa sababu nilikuwa bado nipo.
Ulifika moja kwa moja Jangwani.
Nikafika pale pale nikasema hapa hapa sitoki. Nilipofika pale pale mara ya kwanza kulikuwa kuna rapsha rapsha za ugomvi za kutupiana mawe. Unajua hivi vilabu ndio maana wakaitwa watani wa jadi. Kipindi cha nyuma marehemu mzee wangu alikuwa akinihadisia wakati Simba ikimfunga Yanga au Yanga ikimfunga Simba, kulikuwa kuna utani fulani, watu wanatoka pale wanaenda klabuni wanapikiana vyakula, wanataniana, unaona, yani ilikuwa hakuna ugomvi, ilikuwa kama utani hivi. Sasa kizazi hichi cha karibu ndio wanaita Gen Z, kimeona kama kimevamiwa na watu wa mpira, kumekuwa sasa utani tena hakuna. Lakini siku ile kuna baadhi ya vitu nilikuwa naona hatuendi kwenye utani, tunaenda kwenye uhasama. Lakini baadaye hali ilitulia. Baada ya msafara ule kukaribia, watu kukaribia kuja kuchimba dawa, na mimi nikiwa na jembe langu nimeenda kutafuta kuchimba dawa yangu nayoitafuta, kulikuwa kuna rapsha rapsha za kutupiana mawe, lakini kuna watu wakasema, jamani, nyie mpo wachache, wenzenu wapo kundi rukuki, acheni. Lakini nilichopenda zaidi, kuna mshabiki mmoja, sijui ni mwanachama, sijui ni mshabiki, anaitwa Kizinga JR, Captain Kizinga. Na kuna mtu mmoja pale anaitwa Mama Manji. Kuna mwingine anaitwa Elizabeth Erasto Sumage. Alafu kuna mwingine anaitwa Nasoro Yanga.
Alafu na mwingine anaitwa Liumba, walikuwa kama watano. Wale niliwasifia kitu kimoja, baada ya kuona zile rapsha rapsha, wakasema jamani, acheni, hakuna furaha ya muda mrefu na wala hakuna kukasirika kwa muda mrefu. Jana sisi juzi tumefurahi kwao, tulikuwa kwao, tumewatania wenyewe, wametuonyeshia ile screen la goli la Chama ili tuuma, lakini hatuna la kufanya. Walitupokea vizuri, tukafanya, hakuna mtu aliyedhurika wala nini. Sasa na wenyewe acheni wafanye wanayofanya, watanie pale nini, afu wenyewe watafanya nini?
wanayofanya,
Wataondoka. Kwa hiyo mimi niwasifie hawa watani zangu hao niliowataja, maanake wengine hawana element za mpira kabisa, wenyewe ni ukorofi. Lakini wakasema bwana, acheni acheni, lakini walivyoacha watu kidogo wakawa wamesikia, sababu hao ni washabiki wenye hisia kali, washabiki wenye mvuto, watu wakasikia. Basi walivyoacha tukaanza kuwatambia. Nilikuwa mimi na Mandala pale chini na tulikuwa na Mnandi JR, tukawa tunatania hapa hatutoki nini. Basi watu nyimbo zikawa zinaimbwa nini, basi ukaona yaliyotokea yakatokea, watu wao, lakini ujumbe tumepeleka, wasipojenga uwanja mwakani tena tunaarisha pale.
Ah, bwana wewe.
Ndio mimi ndo
Sasa mtendaji kufanya wakati tayari Ally Kamwe anatembea na chupa mafuta.
Labda nataka ajilipue, ile ni petroli, labda nataka ajilipue mwenyewe, maanake ile paredi ilikuwa sio mchezo Kwa sababu kitu ambacho kilichowaumiza hawa watani zangu Matoko Nyungu ni vitu viwili.
Eh?
Cha kwanza ni msemaji wao walisema hakuna cha Iliza litaloletwa. Alafu katika paredi lile Iliza likawa kama linatangaza, Alafu zikawa mbili.
Na zikawa mbili.
Hilo ni bao moja kubwa sana. Alafu la pili, kushangilia sehemu zote sio tabu. Kwa nini waje watambe hapa? Maanake pale tumekaa muda mrefu. Pale tumekaa muda mrefu mpaka tunamwambia Ahmed hamna kutoka, kaa upande wa hapa tuchukulie picha kwa hapa ili tuone jengo lao vizuri. Yes, lakini tukamaliza jambo likakamilika kwa ustaarabu zaidi, kila mmoja akanufaika aliponufaika. Tukatoka tukaenda Msimbazi, Msimbazi tukaongea kidogo, tukaenda Coco Beach, tukaenda kuhabarishana mawili matatu, tukawa tumerejea. Kwa hiyo lile jambo ni watu wanamaanisha maana moja. Kuna maana nyingi sana katika utafsiri jambo la kwanza, lakini la pili, katika kila jambo huwa kuna positive na negative, lakini kuna ujumbe ndani yake. Pale tumepeleka ujumbe.